Naam, nimeweza kusogezea sehemu tano za kawaida za kumpapasa mwenza wako muhogo ukiwa ndani ya kitumbua akasisimka zaidi, haijalishi mke au mume, hisia zitampanda mpaka kwenye ubongo. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama muhogo au uume upo ndani ya kuma ya mwanamke, fahamu kabisa kwamba huwa inamfanya endapo kama utampapasa hizi sehemu tano mwanamke au mwanaume, huwa inamfanya aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi sehemu ni sehemu ambazo huwa zinafanya mwanamke au mwanaume aweze kusisimka endapo kama muhogo au uume unapokuwa ndani ya kuma ya mwanamke. Sehemu ya kwanza, kumpapasa kichwa hususan kwenye nywele. Fahamu hapa huwa hakuna mbabe. Muhogo ukiwa ndani ya kitumbua ukawa unampapasa mwenza wako kichwa, litachanganyikiwa kweli kweli. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama muhogo upo ndani ya kuma ya mwanamke alafu ukampapasa mwanamke au mwanaume katika kichwa chake hususan katika nywele, huwa kwa kawaida mwanaume au mwanamke anasisimka zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kutambua hilo. Na pia jambo sehemu nyingine, kuingiza ulimi kwenye masikio. Hapa huwa hakuna mjanja, ni lazima mtu asisimke zaidi ya mara ya kwanza. Kwa hiyo endapo kama muhogo upo ndani ya kitumbua cha mwanamke alafu mwanaume au mwanamke akamuingiza mwenza sikio, yani akashika ulimi akamuingiza katika sikio la mwanamke au mwanaume, kwa kawaida huwa ni sehemu ambayo inaleta hisia kali sana. Kwa hiyo endapo kama utafanya hivyo, upo unafanya mapenzi ukamgusa mwanaume au mwanamke katika sikio lake kwa kutumia ulimi wako wewe mwanamke au mwanaume, kwa kawaida lazima aweze kusisimka zaidi. Na pia sehemu nyingine, kunyonya shingo na kifua, hususan katikati ya kifua, haijalishi mwanamke au mwanaume, hisia za mwendo kasi huwa zinaongezeka kupita kawaida kutokana na hiyo sehemu kuipapasa kwa kuinyonya kwa ulimi. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utamnyonya mwanamke katikati ya kifua cha mwanamke, ni muhimu sana kutambua kwamba huwa ni rahisi mwanamke kuweza kupagawa na kupata hisia kali zaidi. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unafanya mapenzi muhogo upo ndani ya kuma ya mwanamke, fahamu kabisa kwamba sehemu mojawapo ya kuweza kumshika kumpapasa mwenza wako, haijalishi mwanaume mwanamke, ni katikati ya kifua cha mwanamke au mwanaume. Endapo kama utafanya hivyo, mwanamke au mwanaume atasisimka zaidi. Na pia sehemu nyingine, kupapasa uti wa mgongo au kugandamiza katikati ya kiuno na mgongo. Hapa inahusu wote, ila zaidi mwanamke hupata hisia kali sana, hata kukata kiuno ni rahisi sana. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unafanya mapenzi au mume upo ndani ya kuma ya mwanamke au upo kuma ya mwanamke, fahamu kwamba endapo kama utapapasa uti wa mgongo au kugandamiza katika nyonga za mwanamke, ni rahisi kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Na pia sehemu nyingine, kunyonya pua. Unaweza kushangaa, ila ukweli ni kwamba muhogo ukiwa ndani ya kitumbua ukawa unanyonya pua ya mwenzako huwa inaleta hisia kali sana. Sio unaingiza ulimi ndani ya kifua, hapana. Unanyonya pua kwa juu, na kumbuka usiipake mate kama litoto lidogo. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utafanya hivi, muhogo upo ndani ya kuma ya mwanamke, ni vizuri zaidi kujua kwamba utamfanya mwanamke aweze kusisimka au mwanaume aweze kusisimka. Nikujie siri, ni sehemu ambazo muhogo ukiwa ndani ya kitumbua ukampapasa mwenza wako, utakuwa umeongeza gari mafuta, haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utapata mafunzo yote ya staili za mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapata video za kutombana kupitia WhatsApp na pia mafunzo mbalimbali, na pia usisahau kupata kitabu cha mafunzo ya mapenzi ili uweze kumpata mtu sahihi wa kufunga naye ndoa.